Basi karibu nikukaribishe. Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo na muda kama huu kwa ajili ya kipindi hiki tunapoenda kujifunza maneno yako ya uzima. Bariki kila mmoja Bwana anayenitazama na kunitegea masikio yake, mpe hekima na maarifa na busara kuweza kuelewa yale ambayo tunayojifunza. Katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, nimeomba, amen. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu. Nafikiri kama unanifuatilia umekwisha kuona somo letu ambalo nataka tujifunze siku ya leo. Siku ya leo nataka tuingie ndani zaidi, tuliangalie hili swala la siku za mwisho na swala la kurudi kwa Yesu. Karibu sana, karibu sana Baraka Waya, karibu sana ndugu yangu, karibu Jefta, karibuni sana, ninawakaribisha na wale wengine wote ambao mlikuwepo hapa na wale ambao mnaendelea kujiunga, karibuni sana. Unaweza ukanisaidia ukiweza kuwakaribisha watu wengine, basi wakaribishe wale ambao wanaotaka kujifunza mafundisho haya. Ninachotaka kusema siku ya leo ni juu ya siku za mwisho. Je, nini tunachopaswa kukijua katika fundisho halisi la siku za mwisho? Siku za mwisho ni fundisho ambalo limo kwenye Biblia na limesemwa mara nyingi. Kwa lugha ya kitaalamu wa theolojia wanaita eschatology. Eschatology maana yake the study of the last things. Ndio maana nasisitiza sana kwamba watu waende, sio lazima uje kusoma chuo cha Biblia cha kwetu linapofika swala la kusoma chuo cha Biblia, lakini kwa chuo cha Biblia ninachokizungumza mimi ni ambacho tutakianza Jumamosi ni chuo cha Biblia ambacho ni tumebase zaidi katika biblical studies na tuna mlengo zaidi wa kuisikiliza Biblia inachosema, na kwa hiyo tunafanya kazi nyingi na wale ambao walishawahi kuhudhuria masomo haya wanaelewa ni nini faida za kusoma, za kujifunza Biblia. Labda tu kabla sijarukia katika leo, tutaichambua sana Mathayo, Injili ya Mathayo ile sura ya 24 ili tuone mafundisho mengi ambayo huwa yanafundishwa kuhusiana na siku za mwisho, na watu wanafundisha juu ya unyakuo au kurudi kwa Yesu, wanatafakari, wanatafsiri kama huwa wanafata taratibu au masharti na kanuni za kutafsiri sura hii ya Mathayo sura ya 24, kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Nafikiri utakuwa ni mstari wa 51. Lakini kabla sijasema hayo, nataka nizungumze kwa ufupi umuhimu wa kusoma Biblia kwa kujifunza kwa namna hii. Tunajikuta tunapata tafsiri tofauti na tunabishana sana kwenye mitandao ya kijamii linapofika swala la kubishana kwenye mtandao wa kijamii sio kosa na wala sio kitu kibaya, unaruhusiwa kabisa. Lakini unapofanya hivyo, fanya hivyo ukiwa umejiandaa. Usifanye hivyo ukiwa unabahatisha kwa sababu tu ulihudhuria semina ya mpako mafuta wa Bwana mkubwa au ulifundishwa kanisani ukasomewa Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 7 ukaikalili hiyo inayosema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi ukaishia hapo, ukakalili ule mstari. Kuna namna nyingi za kusoma Biblia, lakini hiyo ni sio kitu kizuri kwa sababu ukiandikiwa leo barua na Na nataka kulizungumzia hili swala la kanuni ya kwamba maandiko matakatifu hayawezi kumaanisha, hayawezi kuwa na maana tofauti na ile iliyokusudiwa na mwandishi wakati anaandika. Usilete pale ukiroho wa kuanza kusema oh, kila mtu anapewa ufunuo wake. Hakuna adabu inayosema ya kwamba utasoma Biblia kwa ufunuo. Hakuna revelational Bible study. You have to believe and adhere to the obvious of the scripture. Yaani maandiko yanakuambia kitu bayana, kichukulie hivyo. Hujakielewa sio tatizo la maandiko. Mwandishi wa Biblia alipoandika Mathayo alikuwa na watu aliokuwa anawaandikia. Alipowaandikia ombeni nanyi mtapewa, alivyomaanisha Mathayo ichukulie maana hiyo hiyo, usibadilishe. Kwamba maandiko hayawezi kuwa na maana tofauti na ile iliyokusudiwa na mwandishi kwenda kwa walengwa. Hilo ni la kwanza la muhimu sana kwenye kujifunza Biblia. Sasa leo tuna tafsiri nyingi za nitakupa mifano miwili. Tuna tafsiri nyingi za ajabu ajabu ambazo kwa sababu ya kushindwa tunakaa tu tunabishana kwenye Biblia. Kwa hiyo mtu akishagundua ya kwamba hana hoja za msingi za kuongea kwenye Biblia ndio anaishia sasa kusema unajua, ili mradi mimi bado namwamini Yesu na naenda mbinguni. Issue sio hiyo. Wewe ukishaona kwamba kuna kitu ulikuwa unakiamini ndivyo sivyo, usikimbilie kujihami ya kwamba ili mradi wewe unamwamini Yesu unaenda mbinguni. Unamwamini Yesu unaenda mbinguni kwa kuamini uongo. Unamwamini Yesu. Yesu ni mjumbe wa neema na kweli. Huwezi kuwa unamwamini Yesu uongo lakini unaamini na unaenda mbinguni. Lazima turudi kwenye ukweli. Yesu amejaa neema na kweli. Yesu sio wa neema tu, ni wa kweli. Lazima tuzungumze ukweli, lakini tunazungumza katika upendo. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe hapa ninakupenda. Nitatoa mifano miwili. Ukisoma Injili ya Luka, kabla tujaja huku kwenye Mathayo, ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 16 na kuendelea. Sura ya 16 kuna vipengele ambavyo Yesu aliwapa wanafunzi wake mfano. Mifano hii, huu mfano alizungumza juu ya swala zima ambalo huwa linahubiriwa makanisani, linajulikana, wengine wametunga na nyimbo, linajulikana swala la mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliomba urithi kutoka kwa baba yake, akaenda nchi ya mbali akatapanya. Mfano huu watu wengi wanashindwa kuelewa Yesu alikuwa anazungumzia nini, kwa sababu ya kutokuelewa ile main subject ya huu mfano, Yesu alikuwa anataka kuzungumza nini. Nakupa mfano tu uone maana zinavyoweza kubadilika. Kwa hiyo tunajihesabu sisi ya kwamba ni watu wabaya kwa sababu tunachukua sura ya mwana mpotevu. Lakini ukisoma vizuri Yesu alichokuwa anakizungumza, alikuwa anaongelea uhusiano mzuri wa baba na mwana aliyeomba urithi wake. Tusimuite mwana mpotevu kwanza. Do not call him a prodigal son. Mwite he is a beloved son. In the process of growing up, he made a single bad decision. Na inaruhusiwa kabisa to make bad decisions ndani ya nyumba ya baba yako. Nakupa mfano uangalie. Yesu alikuwa anazungumzia uhusiano wa baba na mwana aliyekuwa anajua haki zake, ambaye ndio sisi tunamuita mwana mpotevu, na tunaonyana usiwe kama mwana mpotevu ukakimbilia ukaharibikiwa sehemu ya mbali. Usimhukumu kwanza mwana mpotevu mapema mno. Alikuwa anazungumzia juu ya uhusiano pia wa baba na yule kaka mkubwa. Ukifuatilia kwa makini, ukisoma huo mfano wa Yesu, anazungumzia Anamtaja mwana mpotevu sana, anasema huyu mwana mpotevu aliomba urithi kutoka kwa baba yake, baba yake akampa huyu mtoto mdogo akachukua mali zote alizopewa na baba yake, urithi wake, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Kulikuwa na kosa gani mtoto kuomba urithi kutoka kwa baba yake? Kulikuwa na kosa gani? Amekosea nini? Unaona jinsi ambavyo tunavyoweza kutafsiri mwana mpotevu, tunayemuita mwana mpotevu, alikosea nini kuomba urithi kwa baba yake? Na ndio maana huwa hatumuelewi Mungu, hata tunapomuomba tunaenda na matisho ya kitorati torati ya kwamba tukimwomba Mungu hivi itakuwaje? Kwa hiyo tunaonekana kama hatuna haki na Baba. Umeona? Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaonesha watu ya kwamba mwana huyu mdogo alipochukua mali hizo zote akaondoka zake, alivyokuwa huru kutumia akazitumia zikaisha. Zikaisha. Tena Biblia inasema kabisa with a prodigal spending, akatumia kwa matumizi ya kutapanya, tena wakati mwingine na makahaba na vitu kama hivyo, akatapanya hiyo mali. Ilivyoisha, tatizo tena alikuwa la huyu bwana mdogo. Biblia inasema wazi kwenye mfano, inasema ya kwamba kisha baada ya hapo ikatokea njaa katika hilo eneo. Ilivyotokea hiyo njaa, akaishiwa hadi akafikia mahali pa kwenda kutamani kula makombo, akaajiriwa akatamani kujilisha kwa makombo yaliyo mabaki ya chakula cha nguruwe. Biblia inasema hivi kwenye mfano wa Yesu, alipozingatia moyoni mwake alisema hivi, kwa nini nakufa hapa? Aliuthamini uzima. Kwa nini nife hapa? Ndio nilishachukua urithi wangu kule, sawa, lakini kwa nini nife hapa? Nitarudi nyumbani kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa juu ya mbingu na nchi, sifai tena kuitwa mtoto. Hili swala ni la uhusiano wa baba na mtoto. Sifai tena kuitwa mtoto, nifanywe tu hata kama ni mfanyakazi. Akashika njia akarudi kwa baba yake. Alipofika baba yake akamuona kwa mbali, akamkimbilia, akamkumbatia, akaificha aibu yake kwa sababu amepoteza urithi wake aliyokuwa amepewa. Akaificha hiyo aibu ya mtoto. Kijana kabla hajajitetea kuongea maneno aliyoyadhamiria, baba akamnyamazisha, akaagiza wafanyakazi walete vazi zuri, walete pete ya dhahabu, walete viatu, wakamvalisha. Akastahili tena kuwa mtoto wa ile nyumba. Akarudi. Siku ile wakachinja ndama aliyenona, wakafanya sherehe, wakampokea yule mtoto. Angalia sasa, Yesu anafanya kitu tunachokiita comparison and contrast. Analinganisha na anaonyesha ubaya wa mwana yule aliyekuwa amebaki nyumbani, asiyejua haki zake. Ni hatari sana. Yesu alichokuwa anakizungumza pale ni hivi: even though the younger son was in a far country, yet his heart was with the father. But the older son, even though he was in the house, but his heart was distanced, was so far from the heart of the father. Hiyo ndio hatari. Kwa hiyo huyu mwana mkubwa aliporudi akauliza wafanyakazi, wewe unauliza wafanyakazi nyumbani kwenu, sasa nini kinachoendelea hapa, mbona nasikia makelele? Ananiambia yule bwana mdogo yule spender, yule anayetumia mali, anayejua maana ya urithi ni nini, akarudi yeye. Huyu kijana akavamia nyumbani akauliza baba yake, baba, ni nini hii? Huyu mwana wako tena huyu ambaye ametapanya mali zako amerudi. Lakini jibu la baba lilikuwa tofauti sana. Lilikuwa tofauti sana. Alimjibu hivi, alimwambia hivi, mwanangu, haya yote si ni yako? Ulishawahi kuniambia hata siku moja kwamba unataka kula wewe na marafiki zako nikakukatalia? Kwa hiyo kuomba urithi kwa yule kijana mdogo hakuwa amekosea. Hakuwa amekosea. Kwa hiyo unaweza ukaona tafsiri ni ipi. Yesu alikuwa anazungumzia juu ya uhusiano wa mtoto mkubwa, na alikuwa amemaliza tu kuongea swala la hawa wanaojifunza kwa Yesu kama kwa imani, wanamwamini Yesu, ijapokuwa wanaonekana wako mbali, wengine sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, lakini mioyo yao iko na Mungu. Kwa hiyo alikuwa Yesu alikuwa anawasema ya kwamba mna imani yenu mnavyoamini na kujifanya watoto wa Ibrahimu, wanafunzi wa Musa, mnaamini bure. Hiyo ndio maana ya ule mfano. Hilo la kwanza. Natolea mfano alafu ndio tuje kwenye Injili ya Mathayo. Ninaibukia mbali sana ili uje unielewe kwa nini ninazungumza ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini sio nia ya mwandishi kwamba tuwe na kimstari ambacho tunaweza kuruka nacho mawinguni tukakikalili. Kila mmoja ni vizuri kuukalili ule mstari, lakini unauelewa mwandishi alikuwa anaandika nini, alikuwa anaandika kwa sababu zipi? Mwandishi alikuwa anaandika kwa sababu ile ile ya ajabu kabisa. Hapa anasema hivi: ilikuwa jioni, mtu mmoja jina lake anaitwa Nikodemo alimfuata Yesu, alimwendea Yesu usiku, akamuuliza, akamwambia, Mwalimu, tunajua umetoka kwa Mungu, kwa sababu wewe umetoka kwa Mungu, kwamba kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuzifanya ishara hizo unazozifanya. Lakini Yesu hakujadili hilo swala, akasema huyu anataka kutoka nje ya utaratibu. Akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, usipozaliwa tena, ndio Biblia ya Kiingereza inavyosema, unless you are born again, usipozaliwa tena huwezi kuingia, amini, huwezi kuona ufalme wa Mungu. Wakaongea pale maneno, akamwambia, amini amini nakwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaweza kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo topic pale au mazungumzo yalikuwa yanahusu kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala zima lilikuwa ni kuingia ufalme wa Mungu. Ndiyo sasa akafika mahali pa kusema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu akaendelea kuzungumza pale. Halafu mwandishi, cha ajabu kabisa, anapofika kwenye sura ya 4 anaanza kuandika story ya Yesu kutoka Yerusalemu kuelekea Samaria, kuelekea anaenda Galilaya, Yudea, lakini ililazimu apite katikati ya Samaria. Anaanza kuzungumzia hiyo story. Halafu Yesu anaenda kukaa kwenye kisima cha Wasamaria, anakuja mwanamke kuja kuteka maji. Tunaifahamu hiyo hadithi yote mpaka Yesu akafika mahali pa kusema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, hawatamwabudu katika mlima Yerusalemu au mlima huu. Biblia ilipoandikwa haikuwa imegawanywa katika sura za namba hizi tunazoziona, wala haikuwa na mistari. Kwa hiyo ukichukua kitabu cha Yohana ukakisoma moja kwa moja ile sura ya 3 na ya 4, utaona Yesu anavamia mambo mawili ambayo anayahitimisha kwenye sura ile ya 4, ule mstari wa 24. Alikuwa anavamia, alikuwa anaondoa imani au mafundisho yapi? Mafundisho ya kutumainia Torati ya Musa yanayofundishwa kutokea Yerusalemu yamezagaa kote, maana huu ndio ulikuwa ubishi wa Wayahudi na Wasamaria. Yesu alikuwa anatibu tatizo la ugomvi wa Wayahudi na Wasamaria. Ndimo humo ameongea hata swala la kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hakusema aliwapenda Wayahudi, alisema aliupenda ulimwengu. Hata maana yake ulimwengu kwao walielewa kama ni ulimwengu basi ulikuwa unahusu Wayunani, Warumi na Wasamaria walikuwemo. Ndio maana Yesu alimwambia hivyo nani? Nikodemo, kwa sababu wao walikuwa wana hodhi ya kwamba Masihi atakapokuja atakuwa ni wa Wayahudi. Kwa hiyo ndio maana mwishoni kabisa unapaswa usome hizi sura mbili, uziunganishe, usiziachanishe. Ukizisoma kwa kuziunganisha zitakwenda hivi. Unapomaliza ile sura ya 3 unaendelea kuona Yesu amehama. Huyu mwandishi Amehama sasa, haandiki tena habari za kiongozi wa Wayahudi, anaandika habari za Wasamaria waliokuwa wanadharaulika na Wayahudi. Halafu anapohitimisha anasema hivi, saa inakuja waabuduo halisi. Tena anasema hivi, Mungu ni roho. Kwa nini? Nikodemo huku nyuma unafikiria mtu anazaliwa na Mungu kwa namna ya mwili. Hapana. Unafikiria utarudi tena kwenye tumbo la mama yako ili uzaliwe upya. Hapana. Mtu anamwambia hivi, Mungu ni roho, na ubishi wenu kati yenu Wayahudi na Wasamaria mnabishana juu ya swala la kuabudia ni wapi? Swala la kuabudia halipaswi kuwa Yerusalemu au katika milima ya Efraim, yani Shilo iliyoko Samaria wakati huo. Sehemu ya kuabudia inapaswa kuwa katika roho na kweli. Hapo ndipo Mungu anapoweza kuabudiwa, na yani ndani ya mtu anapotengenezeka mtu kwa roho ya Mungu na kwa neno la kweli. Hiyo ndio ibada sahihi. Ndio Yesu alichokuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo ukitanielewa vizuri sana ukiisoma sura ya 3 ya kitabu cha Injili ya Yohana na ukaisoma moja kwa moja na sura ya 4. Lakini sasa uvivu wa kutokusoma maandiko unatufikisha mahali pabaya. Haya, tuje sasa kwenye Injili ya Mathayo tuzungumze juu ya habari ya siku za mwisho na swala la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma vizuri, hupaswi kuishika sura ya 24 ukaibandua kutoka kwenye yale makemeo ambayo Yesu alikuwa anakemea ya kwenye sura ya 23 anaposema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. Anawaambia ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii. Ameongea maneno mengi sana hapo. Lazima uiunganishe iendelee, uje uone sasa kwa nini anaongea hivi. Angalia sasa inavyopaswa tupate ile base, tupate ile tunaita preamble ya chapter 24 of the book of Matthew. Tuipate vizuri, tuone kwamba mwandishi anataka kuzungumza nini. Angalia, ukiileta hivyo utaona ya kwamba mwandishi alikuwa anataka kuonesha ya kwamba kanisa halikupaswa tena kuiangalia mamlaka ya Farisayo, ya mwandishi na ya Masadukayo, wale wakuu wa makuhani, kana kwamba ndio mamlaka zinazowaunga mbele za Mungu. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini kabisa. Vizuri kabisa. Naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitaka kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitaka kanisa lake lijue ya kwamba mamlaka inayopaswa kufanya kazi ndani ya kanisa, yani jamii ya wanafunzi wake, haikupaswa kuchukua maagizo kutoka kwa waandishi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani. Na ndio maana mwandishi analionyesha kanisa ya kwamba yasikilizeni maneno ya Bwana wenu alivyokuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo. Nakupa ile background ya sura hii ya 24 uone. Anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Umesikia? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Fikiria mwandishi anamnukuu Yesu Akiliandikia kanisa lake lililoko Yerusalemu liwaone waandishi na Mafarisayo ni wanafiki. Mwandishi alikuwa na lengo gani? Alikuwa na lengo la kuinyang'anya mamlaka ambayo imekuwa kwa miaka mingi nenda rudi, ya kuwatishia watu ya kwamba pasipo hekalu, pasipo waandishi na Mafarisayo, watu hawawezi kuwa na Mungu wa kweli. Alikuwa anainyang'anya hiyo mamlaka kutoka kule mwandishi huyu wa Mathayo, huyu Mathayo, lengo lake lilikuwa ni hilo. Na ndio maana sasa huenda Yesu alisema mambo mengi sana, lakini mwandishi anaamua kuyaandika yale ambayo yatakayobeba hii nguvu ya kanisa litoke kwenye mamlaka na maagizo ya kile kilichokuwa kinafanywa na waandishi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani, wabaki kumsikiliza Bwana wao, maana wao they belong to a different kingdom, the kingdom of the sons of God. Tunaenda vizuri? With this background now, we can go into Matthew chapter 24 and see what the author is saying about the chapter itself and this subject ya nini? Eschatology, the study of the end times and the coming of our Lord Jesus Christ. Tusome sasa inavyosema. Mstari wa kwanza unasema hivi: Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Akatoka wapi? Akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Hawa wanafunzi walikuwa bado na element za kulihofia na kulisifia na kuwa na kicho au kuwa na uchaji fulani kwenye hekalu. Kwa hiyo mwandishi anaonesha hii kwamba wanafunzi walikuwa na mahaba na hekalu, walikuwa na mapenzi ya dhati na hekalu, walikuwa na namna fulani ya kujivuna kwa sababu ya hekalu, walikuwa na hali fulani ya kiburi kwa sababu ya lile hekalu, ile pride of the temple. Why? Because it was so magnificent. Response ya Yesu inawashock. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anawaambia, wakamuonyesha ile, wakasema wanafunzi wakamuonyesha, wakaenda ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Mstari wa pili anasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Hakuwa anawaonesha mambo ya siku za mwisho, au wanafunzi wake hawakumuonyesha mambo ya siku za mwisho. Walimuonesha mpaka hapa we haven't yet started discussing eschatology. We are doing a historical narrative here, kwamba wanafunzi wamemuonyesha Yesu hekalu la kuonekana. Kumbuka kanuni yetu, kumbuka kanuni yetu. It's wise, it's wisdom to enjoy the obvious. Yani hapa wanaonyesha hekalu linaloshikika kwa mikono, kwa lugha ya Kiyunani linaitwa hieron. Wanamuonyesha hekalu, wanamwambia unayaona, unaliona hekalu na majengo yake? Yesu anawajibu anawaambia, hamyaoni haya yote? Akawaambia, amini nawaambia, halitasalia hapo jiwe juu ya jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Kwa hiyo approach number one ya kitabu cha Mathayo sura ya 24 tumeipata ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake habari za hekalu kubomolewa. Lilikuwa bado halijabomolewa, walishamshutumu kipindi fulani kwamba hekalu limechukua miaka 50 kujenga, wewe unataka kulibomoa na kulijenga ndani ya siku 3. Anasema litabomolewa. Mpaka hapo nakupa nafasi ili utafakari kidogo, alafu umeze ili tuendelee. Stick with the obvious in the context. Kaa na yale unayoyaona aliyoandika mwandishi kwa muktadha wake. Haya, mstari wa 3 anasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, sio kwa jinsi ya roho, Alikuwa ameketi, wala hamna ufunuo hapa. Alikuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, ameketi kabisa kwenye mlima wa Mizeituni, upo mpaka leo na Mizeituni ipo pale. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Wanafunzi wa Yesu waliuliza maswali matatu ambayo maswali haya mawili Yesu hakuwa na mjadala nao kwa mujibu wa mwandishi. Yesu alikuwa na mjadala nao swali moja, lile la kubomolewa kwa hekalu. Haya maswali mawili Yesu hakuwa na mjadala nao. Swali hili la kwanza ambalo Yesu ndio alikuwa na mjadala nao ni juu ya kubomolewa kwa hekalu. Haya maswali mengine ni kama bungeni, wanafunzi waliuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali moja la nyongeza lilikuwa linasema hivi: nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo these are extra questions. Extra questions. The first question was in discussion, but the second and the third question was not in the discussion. Now, based on the fact of chapter 23, according to the author, the author must present the message to the believer in Jerusalem. He was to present the message in the same spirit, in the same context, kwamba alipaswa kuweka huo ujumbe uonekane ya kwamba hawa waliosema ole wao waandishi na Mafarisayo na hao wakuu wa makuhani wanafiki, hawakupaswa kuwa na mamlaka yoyote juu ya wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wanavyoisema ile kweli wataipotosha. Kwa hiyo tukienda kwa mfumo huo, haya maswali mawili yalikuwa yanatoka ni external questions ambazo mwandishi huenda amezijibu au hajazijibu hizi external questions. Lakini lile swali la kwanza, kwa sababu wanafunzi wamemuonyesha Yesu majengo ya hekalu, akawajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Ule mstari wa pili akasema yatabomolewa. Kwa hiyo lazima tufocus kwenye kubomolewa kwa hekalu. Haya maswali mawili tutaona aliwajibu nini. Huenda hayana uhusiano kabisa na swala zima la kubomolewa kwa hekalu, kwa sababu yalikuwa ni maswali yanayojitegemea na mwandishi aliyaweka pale kwa sababu ni wanafunzi walimuuliza Yesu. Na lengo la mwandishi ni kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wa Yesu katika jamii ya Wayahudi, yani Wakristo waliokuwa katika Uyahudi na waliokuwa naamini mafundisho ya Uyahudi, yani Judaism, wanafika mahali wanamuelewa Yesu ya kwamba neno au elimu aliyokuwa anafundisha ndio ina mamlaka kubwa kuliko waliokuwa wanapewa na waandishi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani. Najua unanifuatilia. Haya, twende sasa, tutaona huku mbele kama haya maswali yamejibiwa. Hili la kwanza lazima litajibiwa, maana si ndio alikuwa liko kwenye mjadala, lakini hili la pili na la tatu tutaona huenda yamejibiwa au hayajajibiwa. Kwa nini? Kama yatakuwa yamebeba mamlaka ya kuonesha wanafunzi wanapaswa wamsikilize Yesu na ndio mwenye mamlaka kwao, anawaambia kitu cha maana, lakini anakipondea kila ambacho kilikuwa ni cha dini ya Uyahudi na anasema ukweli. Umeona? Kwa hiyo tutaona huko mbele haya mambo yamezungumzwaje. Anasema hivi, wamemaliza wanafunzi kuuliza ule mstari wa tatu. Mstari wa nne sasa Yesu anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Twende vizuri kabisa. Kwa mujibu wa maswali ya wanafunzi, Yesu hapa hajazungumza juu ya hajajibu Yesu hapa hajajibu swali la Yesu hajajibu swali la kwanza. Ameanza kujibu swali la pili la nini dalili za kuja kwako. Anasema angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Hapa tunazungumzia dalili za kuja kwa Yesu. Umeona? Akasema nao watawadanganya wengi. Angalia mstari wa 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msisitushwe. Swali, ndugu mtazamaji wangu, mpaka hapo. Mpaka hapo. Je, swali la kwanza limejibiwa? Jibu ni hapana. Tunaenda vizuri. Swali la pili na la tatu yamejibiwa, kwa sababu swali la pili linauliza dalili za kuja kwa Yesu. Akasema, amejibu wazi. Kwa nini jamani tunakuaga wabishi, tunakuaga wakorofi hivyo kuelewa kirahisi tu, concentrate with the obvious. Lakini sasa kwa sababu unakuja kusoma hapa ukiwa na semina yako uliyofundishwa juu ya namba 666 na mpinga Kristo na matakataka hayo yote, unamlazimisha mwandishi wa kitabu cha Mathayo aongelee habari za unyakuo. Unamlazimisha mwandishi wa kitabu cha Mathayo azungumze habari za mpinga Kristo. Unamlazimisha mwandishi wa kitabu cha Mathayo azungumze habari za namba 666. Aina hii ya usomaji wa Biblia, aina hii ya usomaji wa Biblia ni ya watu waliozoea kutapeliwa kwenye michezo ya karata tatu, kwenye kufungiwa kanyaboya sokoni Kariakoo. Ni usomaji wa Biblia wa mtu ambaye akili yake ni ya kudanganywa wakati wote. You must be a critical thinker before you can grab or receive any revelation. You must be critical. Siniangalie kama mchungaji Joel ameongea kwa upako wa hali ya juu. Upako wa hali ya juu kitu gani? Upi? Think critically. Kwa nini nakwambia uthink critically? Sikiliza hekima yangu hapa. Huku huku kwenye sura ile ya 18, kwenye sura ya 16 nafikiri, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba atalijenga kanisa lake juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Unafikiri hiyo milango ya kuzimu ni kitu gani? Milango ya kuzimu ni watu ambao huwa hawafikirii. Kwa hiyo kuzimu, kwa sababu ni roho, inaweza ikapampu kitu chochote kwenye akili zao, halafu wakakisema, wakaanza kukifundisha na kukisema, kuvunja madhabahu, kuvunja laana, kufanya fanya nini, kumwangusha Dagoni. This cheap theology, very cheap theology. Kumwangusha Dagoni. You feel it, you feel so happy, you feel so good when you hear this. Kumwangusha Dagoni, kumtapisha Dagoni baraka zako alizozimeza. I mean, kumtapisha joka baraka zako alizozimeza, kuwafukuza majini mahaba kwenye maisha yako. All this, they feel so, you feel hysterical or thrilled na haya mambo, unajisikia mhemko fulani unapoyasikia, lakini that is not what the author is talking about. Unawezaje kuandikiwa barua ya mapenzi? Unawezaje kuandikiwa barua ya wosia? Unawezaje kuandikiwa barua? Ndio maana watu huwa wanaandika wosia. Huwezi ukaandikiwa barua ya wosia kurithi gari eti wakati wa aliyekuandikia wosia amefariki, na ameacha gari na nini na nini, eti mlipokuja kuusoma ule wosia lile neno gari limebadilika limekuwa pikipiki. This is unbelievable. Alichomaanisha mwandishi kitabaki kuwa hicho hicho. Sasa je, mwandishi Mwandishi wa kitabu cha Mathayo sura ya 24 alimaanisha namba 666 hapa? Wanazungumzia habari za namba 666. But this is crazy to just discuss the number of the beast 666 in the book of Matthew chapter 24. Is how do we call this kind of people? They are a special kind of species. Ni species ya watu ambao they are ni waiteje sijui. Ni watu wa ajabu. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa limejibiwa swali la pili na la tatu. Kwa nini mwandishi anaandika hivi? Anajua mwenyewe. Amejibu dalili za kuja kwake, amesema amejibuje? Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu kuna makristo wengi wa uongo watakuja. Amejibu. Wamuuliza nini dalili za kuja kwako? Akajibu mtu asiwadanganye. Asiwadanganye mtu. Kutakuja makristo wengi wa uongo. Amejibu, hajajibu? Kajibu kwamba nini dalili ya kuja kwako? Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu watakuja wengi kwa jina langu, watakuja makristo wa uongo na watawadanganya wengi. Ukitaka kujua dalili za kuja kwa Yesu, angalia leo jinsi watu wanavyodanganywa juu ya Kristo. Angalia wanavyodanganywa juu ya mafundisho, wanafundishwa vitu vingine kabisa. Hawafundishwi Yesu wa haya maandiko yanayomsema hivi. Unaingia kanisani, ibada inaanza mpaka inaisha, mwezi mzima, miezi miwili, mnafundishwa watu kupanda mbegu, panda mbegu utavuna, panda mbegu. Yesu asemwi. Hiyo dalili si imetimia? Si mmedanganywa? Mnadanganywa. Mlipaswa muwe wanafunzi wa Yesu Kristo, mfundishwe habari za Yesu. Nyie mnafundishwa habari za kupanda mbegu katika jina la Yesu. Mnafundishwa habari za kupanda mbegu kana kwamba zitakufanya uwe na uhusiano mzuri na Yesu ukishapanda mbegu, kitu ambacho Yesu hajafundisha hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na mafundisho mengi ya kuhadaa. Haya yanajibu lile swali la dalili za kurudi kwa Yesu, kwamba watu watakuwa wanadanganywa juu ya Kristo, wanaambiwa vitu ambavyo Yesu hakuvifundisha, watadanganywa. Hiyo ndio dalili ya kuja kwake. Watadanganywa, zitatengenezwa injili bandia, watu watadanganywa, na wamedanganywa kweli. Njia ya kuwafanya watu wasidanganywe ni ipi? Tuache uvivu wa kusoma Biblia, tuisome inavyotakiwa. Utajiokoa nafsi yako na uongo unaoendelea. Anasema ule mstari, kwa sababu ameshajibu ile swali la pili, amejibu swali la tatu kwamba nini dalili za mwisho wa dunia. Angalia anapolijibu dalili za mwisho wa dunia. Mstari wa 6 ndio anajibu. Anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msisitushwe. Unasikia? Tutasikia nini? Tutasikia mstari wa 6 anasema nanyi mtasikia habari za vita. Tumezisikia habari za vita, tumezisikia na matetesi ya vita. Yaani kwa mfano ile during the Cold War, hiyo ilikuwa ni tetesi ya vita. Tumekuwa tukisikia sana habari za Amerika inataka kushambulia Urusi kwenye Cold War, lakini hii hapa ni Cold War nyingine. Tunasikia Amerika inapopambana na China na Irani na North Korea. Tumesikia ya matetesi ya vita, tumeyasikia matetesi ya vita, lakini isikilize neno la Yesu anachowaambia wanafunzi wake. Chagua kumsikiliza Yesu au uendelee kutishwa na haya matetesi ya vita. Ameambiwa.
Samahani kwa sababu mtandao wetu uliingiliana na mtu alikuwa ananipigia simu. Sasa sijui nitafanyaje nimwambie asinipigie. Umeona? Kwa hiyo matetesi ya vita tumeyasikia, lakini angalia hilo neno la Yesu kwa wanafunzi wake, anasema, mwandishi anaripoti anasema msisitushwe. Mtasikia, kusikia mtasikia, lakini msisitushwe. So sikia kitu chochote. Sasa sisi wanafunzi wa Yesu tunaandaa sasa masemina ya siku za mwisho, tunatishana pale namba 666. Mimi nikisoma Biblia inaniambia Kristo. Biblia nikisoma inaniambia usisitushwe. Oh, la vita vya Armageddon. Mimi nikisoma Biblia Yesu anasema msisitushwe. Hakuna kwenye Mathayo sura ya 24 hakuna mahali popote palikoandikwa vita vya Armageddon. Unavitoa wapi? Tumeambiwa ni matetesi. Utasikia habari za vita na matetesi ya vita. Msisitushwe. Hata kama wewe unataka kustuka, mimi nitauambia moyo wangu, moyo wangu sikiliza, Yesu Bwana wako amesema usisitushwe. Nitauambia moyo wangu sema amen. Amen. Usisitushwe. Yesu sio muongo. Yesu ni mkweli. Amesema he will do anything and everything in his power from the right hand of the Father to make sure his word that he said, do not be afraid, it comes to pass. Tunatishana nini? Tunatishana nini? Ni kwa sababu ya ujinga wako hujasoma Biblia unakuja kunitishia mimi. Unajua mwisho wa dunia ndio umefika, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Uje useme wewe. Eh? Mwisho wa dunia uko kwenye mikono ya Baba. Akiamua, akimwambia mwana it is time. Short time. Mambo yanabadilika hata sasa hivi. Sasa hii mambo mengine tunakaa tunatishana tishana, oh sijui kutatokea nini, China litakuwa na wanajeshi milioni 200 au milioni 2. China ina wanajeshi milioni 2, jeshi kubwa kuliko majeshi yote ulimwenguni. So what? So what? Yesu nikimsikiliza mimi ambaye ninamwamini, ambaye ni Bwana wangu, anasema usisitushwe. Usisitushwe. Sasa amesema hivyo. Labda tukasome kitabu kingine, sio Mathayo. Haya maswali mawili ya mwanzo yamejibiwa. Anaendelea kujibu mstari wa 7. Anasema hivi, angalieni msisitushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo anajibu swali la tatu, anasema huo mwisho bado. Hapa hajibu swali la kubomolewa kwa hekalu, wala hajibu dalili za kuja kwake. Anajibu swala la dalili za mwisho wa dunia. Amesema mwisho bado. Mstari wa 7 sasa anasema kwa maana kwenye kujifunza Biblia tuna kitu tunachokiita connective of hii 4. Kwenye Biblia ya Kiingereza imesema 4, maana yake connective of reason, kwamba kile nilichokuwa nakizungumza hapo awali naendelea nacho ili nikifafanue. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, tumeyaona haya yametokea, na ufalme kupigana na ufalme, tumeyaona yakitokea. Kutakuwa na njaa, yapo yametokea mpaka leo. Yemen, hivi tunavyoongea hapa kwenye mtandao, Yemen, shirika la dunia la Umoja wa Mataifa la FAO linaomba misaada ya kusaidia watu wanaokufa na njaa kwenye nchi ya Kiarabu, Yemen. Imagine. Sudani, wapi? Kuna matajiri wengi hawaoni, kutakuwa na njaa. Hivi vyote anajibu swala la mwisho wa dunia, dalili za mwisho wa dunia. Anasema taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Sio dunia yote itatetemeka na matetemeko ya nchi, yani earthquake. No, kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa nini? Kwa sababu si watu watakuwa wamesha haribu mazingira kama ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo matetemeko ya ardhi yanatokea kila mahali.
Wanasayansi mnajua kinachosababisha matetemeko ya ardhi. Hivi vitu vinatokea, kutatokea matetemeko ya ardhi mahali mahali. Tanzania limeshatokea Bukoba, labda nikutafsirie kabisa, nyumba zikaanguka na watu nyumba zao zikavunjika, wakaishi maisha ya hatari ya shida. Kutakuwa na matetemeko, unaona? Yapo yametokea matetemeko ya ardhi mahali mahali, sehemu nyingi. Kwa hiyo alichokuwa anakisema Yesu kwa wanafunzi wake, dalili za mwisho wa dunia ni hizo hapo. Haya, mstari wa 8 anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Yamekuwa yakitokea. Wakati huo, angalia, wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, na watawaua, nao watawaua. Angalia, mimi huwa napenda kusoma Biblia katika utaratibu na uzuri wa usomaji. Hii Biblia yangu ya Kiingereza sijui nimeiweka wapi, iko hapa nimeiweka, ndio nimeweka simu. Lakini ngoja nivute Biblia nyingine hapa tuone hili neno linamaanisha nini. Nasomaga Biblia za kila aina. Hii hapa niko na Biblia Mzee John Hagee, inaitwa The Prophecy Study Bible. Lakini mimi sitasoma nabii zake, sitasoma prophecy zake. Mimi nitasoma tu Biblia ya Kiingereza hilo neno kwenye Mathayo sura ya 24, nitasoma tu hiki kipengele cha mstari ule wa 8. 24 ule mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi: all this are the beginning, all this are the beginning of sorrow. Angalia hili neno, angalia hili neno. Kwenye Biblia ya Kiingereza halijatumika neno wakati huo, haijatumika neno wakati huo. Ndio maana watu wanapata shida ya kuconnect hapa. Kwenye Bible study huwa tunasoma kitu tunachokiita observing the connectives. You must be careful to observe the connectives. Anasema hivi hapa kwenye mstari wa 8, Biblia ya Kiswahili imesema wakati huo, wakati huo, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza haisemi wakati huo. Nasoma ya New King James Version, inasema hivi kwenye mstari wa 8 anasema, mstari wa 9 hapa ameuweka ni mstari wa 8. Mstari wa 9 anasema wakati huo. Huku anasema then is a connective of time. It is not a statement of an event. Kwamba wakati huo, yani wakati haya yanatokea ndiyo kanisa litaanza kuteswa. Amesema then. Then kwenye tafsiri nyingine ya Biblia ya kitabu ya Biblia, tafsiri ya New English Version, no, the English Standard Version, ESV, ametumia neno and. King James ametumia neno then. Huyu ametoa kwenye New International Version anatumia neno in that time. Sasa mwandishi anapoandika hapa ni Yesu anajibu swali, anajibu swali, haorodheshi sequence. Ndio maana hajajibu haya maswali kwa sequence. Maana yake hapa neno mstari wa 9 lilipaswa lianze na neno then au end. Hata ukisoma kwenye Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza pote pale, ukisoma King James Version ametumia neno God created it, it became evening and it was evening and the morning the first day. Then ametumia hilo neno, lakini English Standard Version na Revised Standard Version wametumia neno end. Maana yake ana end, maana yake ni connective of continuation. Anataka kuongea kitu kingine, lakini kinachoendeleza kile cha kwanza. Anaongea kitu kingine. Kwa hiyo hapa anaposema hivi and, ilipaswa kusomeka tu na watawasaliti ninyi mpate yote, watawasaliti nyinyi mpate dhiki. Maana yake hii kuwasaliti ninyi mpate dhiki halijawekewa time frame. It will be a continuation. Tangu kanisa limezaliwa, tangu kanisa limenunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, kumekuwa na swala la watu kusalitiwa na kuteswa na kupewa udhia. Yani they have been betrayed and they have been persecuted. Kumekuwa na persecution continuously. Tunavyoongea sasa hivi hapa kuna Wakristo ambao wanaokuwa persecuted kwa sababu wamesalitiwa, wameongeleshwa, wameulizwa maswali ya kuwaelekezea kwenye kujibu kitu kitakachowafanya wateswe, wapewe dhiki, nao watawaua. Unataka kuniambia ya kwamba baada ya haya mambo yakishatokea ndio Wakristo wataanza kuuawa? No, Wakristo wamekuwa, wanafunzi wa Yesu wamekuwa wakiuawa tangu kipindi hiki mwandishi anachoandika. Tayari kwenye kitabu tu cha Mathayo, amini cha Matendo ya Mitume, alishakamatwa Yakobo akakatwa kichwa, yule ndugu yake na Petro na ndugu yake na Andrea, ameshakamatwa akakatwa kichwa. Wakamkamata na nani na mwingine na Petro na Yohana, hii kwa sababu iliwafurahisha Wayahudi wa wakati na wao vichwa. Kwa hiyo walisalitiwa ili wauawe, na waliuawa sana, na Sauli alikuwa mmojawapo aliyekuwa anasaliti hawa ili wauawe. Lakini kwa nini Yesu alitokea mpaka akamtoa Sauli akawa Paulo? Kwa sababu tayari Yesu kule juu alishasema msitishwe na haya mambo, msitishwe, msisitushwe. Ndio maana aliintervene. Haya, tuendelee uone inavyokuwa. Anasema ndio mwanzo, anasema ule mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Mbona hii iko wazi na ndivyo ilivyo. Mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Haya ndio yanayotokea leo hii mimi ninavyohubiri hapa au ninavyofundisha hapa. Haki ya nani? Akanisikia askofu ambaye hana uhusiano mzuri na Mungu, ha? Na ana mamlaka na ana connection kwenye serikali ambayo haijitambui, atasema mzuie huyo, anatuharibia waumini, anatuharibia mambo yetu, anatuharibia, anaharibu kile ambacho tumekifundisha. Watapiga simu, wakipiga simu utashangaa nitakamatwa na wapendwa wasiojulikana. Ila wajipange, wajipange. Stani, kwa sababu haya ninayozungumza si ni Biblia. Au unafikiria kwa nini baadhi ya watu ambao walishawahi kuisoma Biblia na kuifundisha waliteswa kuliko mtu mwingine yoyote? Wewe fikiria kwa mfano mtu mmoja, kama unataka Google uone alijaribu kuitafsiri Agano Jipya, aliamua kulitafsiri kutoka kwenye lugha ya Kilatini kulileta kwenye Biblia, kwenye lugha ya Kiingereza. Alikuwa anaitwa William Tyndale. William Tyndale alikamatwa na maaskofu wa Roman Catholic, wakamfunga kwenye mti. Siwezi kulaumu jumuiya nzima ya Roman Catholic kwamba ndio ilifanya hayo mabaya. Huenda ni unyama tu na ufedhuli.